Bismillahi rahmani rahim. Ni Jumapili tarehe 17 mwezi wa 9 2023, ni Masjid Gaddafi Dodoma. Hapa ni saa 7 na dakika 53 kwa saa za Afrika Mashariki. Mbele yako ni Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa Alpolisil Iranji. Nyuma Shekhe wa mkoa wa Dodoma akiwa amezungukwa na yatima kadhaa kutoka jiji hili la Dodoma, lakini nyuma zaidi ya kina mama wa mkoa huu wa Dodoma, kina mama wa JUWAKITA ambao leo katika kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekutanika hapa na wajane na yatima kadhaa katika kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Dodoma ambapo hafla kubwa ya maulidi ya kitaifa itafanyika hapa tarehe 27, hafla ambayo inakutana na itaungana na mambo mengi yanayofanyika kabla ya hapo. Baba Lulu, Baba Almasi, Baba Dhahabu, Baba Tanzanite ndio mimi huyu hapa, Sheikh wa mkoa wa Dodoma akitoa shukurani kwa maandalizi yanayo au yaliyofanyika.
Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru nyote mliohudhuria, mlioacha shughuli zenu mbalimbali. Nasema leo tunaungana na wito wa JUWAKITA wilaya na BAKWATA wilaya kwa kula chakula pamoja na wajane na mayatima, na hii yote ni mashraf au shamra shamra ya kuendea sikukuu ya Maulidi Day ya kumwadhimisha Mtume Muhammad, Maulidi ambayo hivi punde tumepokea tangazo nchi nzima linalotubashiria na kutueleza siku ya maadhimisho ya Mtume Muhammad au ya Maulidi ya Mtume Muhammad itakuwa ni siku ya tarehe 27 kuamkia 28 mwezi wa 9 2023 yatakayofanyika uwanja wa mpira wa Jamhuri Stadium. Tulipokaa hapa kushotoni kwetu, mimi kwangu, kuliani kwangu, kunaendeka baada ya hatua tatu uwanja ule pale, hata zile adhana zikitolewa zinasikika pale. Kwa hiyo si mbali na kutoka hapa Masjidi Jakaya. Baraza la Maulid au katika sikukuu ile ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, tunasema mgeni rasmi mwenyewe ni Mufti na Sheikh Dr. Sheikh Bakar bin Zubeir Nani bwana au yeye ambaye amemwalika kuwa mgeni rasmi, lakini mpaka sasa tunatambua katika ile sikukuu ya maadhimisho ya Mtume Muhammad tarehe 27 atakuwa mgeni rasmi yeye. Tarehe 28 saa 4 asubuhi, tarehe 28 saa 4 asubuhi itakuwa ni baraza la Maulid pale ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, njia ya kuelekea Yudo au Makulu, upande wa kulia ukumbi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi wanapofanyia mkubwa, utakuwa na sherehe za baraza la Maulid. Na itakuwa siku ya mapumziko, watu wote hawatoenda kazini kwa ajili ya sikukuu hiyo kiserikali au kinchi. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na wageni wengine wa serikali na wageni wengine watakaohudhuria, miongoni mwao viongozi wa dini mbalimbali, Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu na madhehebu mengine pia yatahudhuria pale Jakaya Mrisho Kikwete na hata kwenye maulidi hiyo ya kitaifa. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa, watoto, wakubwa, wanawake, wanaume, wazee pia na wasichana, mnakaribishwa nyote na vikongwe katika kumswalia na kumsherehekea Nabii Muhammad. Tumesema JUWAKITA wilaya umetufungulia leo kumwadhimisha Mtume kivitendo, kula na wajane na mayatima. Watafuatia JUWAKITA mkoa na JUVIKIBA kwenda kuwasaidia wagonjwa hospitalini, hasa hodi ya mama na mtoto, kugawa Pampers, kugawa taulo za kina mama, kugawa mafuta, kugawa vyakula na mengineyo. Lakini JUVIKITA wilaya watahusika na swala zima la mambo ya usafi, na hii ni sehemu wilaya zote Dodoma.
Huyu hapa katibu wa JUWAKITA wilaya hii ya Dodoma mjini akieleza dhumuni la tukio hili adhimu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa kweli zoezi hili la leo tumejipanga kina mama JUWAKITA wilaya Dodoma mjini kama tulivyosema kwa kuwalisha wajane na watoto yatima. Kwa hiyo hapa tulipo tuko katika shughuli ya kufanya hiyo shughuli ya kugawa chakula kwa ajili ya wageni wetu hao waliotufikia, wajane na watoto yatima. Allah. Lakini kwa pamoja na yote haya, mimi napenda sana kumshukuru Shehe wa Mkoa. Kwa kweli Shehe wa Mkoa anatupa sisi elimu ya kutosha, kwa sababu haya tunafanya kwa ajili ya mazazi ya Mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio akatupa maelekezo yote ya kufanya haya, na sisi tunamshukuru sana kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vinaelekea kwa Mwenyezi Mungu ambavyo vilikuwa vinafanyika na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru. Mimi ni katibu wa Umoja wa Kina Mama wa Stara Masjid Mkadamu, naitwa Sofia Isa Nkalanga. Tunashukuru kwa jambo hili mlilolifanya na kuwakaribisha wajane na watoto yatima. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie kila la heri. Tunashukuru sana.
Mimi naitwa Fatuma, nakaa Area C. Nashukuru kwa mpunga huu, nipo na marafiki zangu.
Hili jambo ni zuri na mimi nimelipenda wallahi. Hivi ndio Uislamu unavyotaka na ndio mafunzo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake amesema, lishaneni vyakula. Basi hapa wamama wetu wa JUWAKITA wameandaa jambo hili la kula vyakula na mayatima. Walillahi alhamdu, viongozi wote wapo hapa, tunakula na watoto ili wafurahike, wajue kwamba wako na baba zao, kwamba sio mayatima. Walillahi alhamdu.